Shilole naye tunaona jana ameolewa.
Ya, hongera kwake, hongera. Hongera sana kwake.
Okay, umejisikiaje?
Nimejisikia faraja kama msanii mwenzangu kuweza kufanya kitu kama hicho, sababu ni ngumu unajua. Afu hasa yule ni mtoto wa kike. Kwa hiyo nimejisikia faraja. Yeah.
Unahisi Uchebe amepatia ama
Kila mtu ana maono yake. Umeelewa? Sababu ni mwanaume na kakaa naye. Kwa hiyo labda kaona kwa huyu ni mwanamke ambaye ananifaa, kaoa, sababu watu tuna stage na step. Wewe kuna mwanamke unaweza ukawa unamtamaa, unamuona anafaa, ila mwenzio anamuona hafai. Umeelewa? Kwa hiyo kuna stage hizo, ni vitu ambavyo watu wanapitia. Yeye kwa upande wake kaona anafaa, cool, siwezi kusema chochote juu ya hilo. Yeah.
kwani uliwahi kuwaga na mipango yote ya kumuoa Shilole?
Sitaki sana kuzungumzia mambo sababu ni kipindi ambacho mimi na yeye tulikuwa tuna date. Umeelewa? Tulikuwa wapenzi. Kwa hiyo wapenzi wengi mara nyingi mipango yao mtoto kuoana. Kwa hiyo ni mipango ambayo ilikuwa ipo kimapenzi kawaida kwa mtu yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo end of the day mimi na yeye tumeachana muda tu. Umeelewa? Yeye aliendelea na maisha yake na mimi niliendelea na maisha yangu hadi nilioa pia. Umeelewa? Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo sijui nisemaje, yani simple vipo yani. Kwa hiyo kusema kutamani kuoana kwenye relation yoyote ni vitu ambavyo vipo, sababu hamna mtu ambaye anataka awe na mtu afu baadaye waje kufanyaje? Waje kuachana, ila kuachana kumewekwa, umeelewa? Kupo kwa watu wanaachana, zile dreams zinakopa zimeisha. Kwa hiyo ni yani sijui nisemaje, yani ni kitu cha kawaida.
Bado mnawasiliana lakini?
Kama kuna umuhimu wa kuwasiliana, umeelewa? Sababu sisi ni binadamu. Kuna kuumwa, umeelewa? Kuna misiba, kwa hiyo utashindwa mtu kwenda kwenye msiba sababu ya nyinyi mlikopo mmeachana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo have make sense. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sinaga noma, unajua. Hata sign yangu kwenye ya studio yangu, ukisikia nyimbo zangu mpya hizi kuanzia sasa hivi kwa Bao la Ushindi na Meremeta ni sauti yake yeye. Umeelewa? Kwa hiyo tupo kikazi, maybe ikitokea kazi kama tulivyofanyaga tour ile ni kazi. Ikitokea kazi tunafanya. Kama hamna kazi, hamna umuhimu wa kuwasiliana sababu sio msichana wangu. Kila mtu anaendelea na mitikasi yake.
Toka mwachana mkuwahi kudate?
Hatujawahi.
Mbona inadaiwa kwamba hivi karibuni kabla ya Uchebe kufunga ndoa jana mlikuwa mnanyapia nyapiana nyie, yani kwamba mnavizia viziana mna nini sijui.
Hapana. Hapana kwa kweli.
Hamjawahi kunyapia hata siku moja?
Hapana, hamna kitu kama hicho. Hamna.
Sema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Najua ila hamna kitu kama hicho. Yule mke wa mtu bwana.
Kuna posti umeposti ya, ni wimbo wa Mwana FA kama sikosei. Yeah, unaweza kuyaimba kidogo?
Sasa post ushaiona.
Unaweza kuyarudia yale maneno kidogo?
Yale maneno ndio yako vile aliolewa na bwana harusi, si ndio? Siku moja ilikuwepo, mimi nimeweka wiki moja baada ya harusi, na wala sio bwana harusi. Bado mnanishauri harusi?
Wewe ungejisikiaje sasa, au watu wangejisikiaje kwa neno kama hilo? Alafu jana ndo nani wako ameolewa.
Sasa mimi kwa Instagram yangu mimi kwa napangiwa vitu. Sasa mimi sijamtagi mtu, sijamuongea, mimi nimeongea tu. Umeona, na pia ni lyrics kumbe za msanii mkongwe Mwana FA. Kwa hiyo watu ambao wanaandikaga status za nyimbo za watu, umeelewa? Hivyo mimi ni msemo tu ambao nimeufeel, nimeupenda kutokana na maisha jinsi yanavyokwenda kwa jamii nzima. Hivyo vitu vipo. Mtu mwanamke upo naye anajifanya kwako anakupenda, wiki au wiki mbili mnapanga harusi, na harusi inajulikana siku fulani, lakini huyo huyo mwanamke huyo anaweza kati ya siku hizo hizo kabla ya harusi anatembea na mwanaume mwingine. Umeelewa? Which I make sense, yani inakopo haina haja ile ndoa. Kwa hiyo mimi nimeandika sio kwa ubaya, sio kumlenga mtu, nimeandika kama vitu ambavyo vipo vinatokea kwenye maisha kila siku.
Kwa nini siku moja baada ya ndoa ya Shilole na Uchebe?
Kwa hiyo mimi kosa langu kuandika siku moja.
Si kosa nini, si wazo lilikuja ukafikiria kwa sababu ya ndoa, umeona Uchebe amenyakua jiko akasema sasa hapa hii mistari nayo inaenda hapa, au
Kwani mimi nani? Kwani yule mimi mwanamke wangu? Sio mwanamke wangu. Yaani hapa tunazungumzia vitu ambavyo vilishapitaga muda. Yaani vilishapitaga muda na havipo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niliandika tu, yani sikufikiria hayo kwanza.
lakini wanasema wanawachana wanakumbushiaga.
Sijajua sana, lakini kwa upande wangu mimi hiyo haipo.
Haipo, na sina mwanamke na sihitaji mwanamke.
Kwa sasa hivi.
Yeah, labda mwanamke awe mshikaji wangu, tutapiga story, umeelewa, hivi na hivi basi. Yeah.
Shukrani bro for your time.